Kwa sababu nyingine hazitolewi hata kikumi, limbuko limeliwa, vikumi vinaliwa kwa kwenda mbele. Mtu anakuambia hii saa ya kwangu ni ya 5 bana. Hapa Dar es Salaam kuna vibaka wengi sana. Nikinunua saa ninakaa kidogo ninapanda daladala, wameikamata imeondoka. Alafu jamaa mwingine anasema hii ya kwangu miaka 10 navaa hii tu. Unapanda daladala kabisa? Napanda. Kumbe siri yule mtumishi haibi. Haimuibii Mungu. Zaka zake zinatoka vizuri, malimbuko yanatoka vizuri, sadaka za nani zina madhabihu zinatoka vizuri, anapanda na mbegu zake vizuri. Huyo kibaka anapita wapi kwa mfano akamwibie saa? Lakini sasa wewe limbuko hutoi, vitu vyako viko hewani, havijawekewa ulinzi. Kikumi umeiba, mwenye mali yake na kuangalia hivi anasema umelaaniwa kwa laana. Sasa hebu niambie, sasa itafukuta wapi isibebwe na kibaka? Sijui tuko pamoja. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anashuhudiana, ni watumishi ni wachungaji. Akasema, mtumishi wa Mungu, hivi kanisani kwako wako watu wangapi? Una washirika wangapi sasa? Akamwambia, safi sana. Ni wangapi wanatoa nani zaka? Kikumi. Yule mchungaji akamwambia ni wote. Haba wote kabisa kabisa. Anasema ni wote. Wewe sema tu kuna baadhi wanaleta wenyewe pale mbele, lakini kuna wengine Mungu anachukua mwenyewe. Sijui kama mmeelewa. Yaani alisemaje? Kuna wengine huwa wanazileta wenyewe pale madhabahuni, lakini kuna nyingine Mungu anapitia na achukua mwenyewe. Kwa hiyo wote wanatoa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, wewe unabaki na kikumi, unawaza kwamba umebaki nacho, mwenye nacho anakifuata. Yaani hutamuibia Mungu. Yaani kwa lugha nyingine humuibii Mungu. Yaani ibia wengine, yeye humuibii. Utajidanganya nafsi yako, ai, afadhali nimebaki na hii 10 itasevu sevu. Na kweli utaona nikipeleka dukani ukanunua hapo na kaunga ukarudi nyumbani. Lakini mwenye mali yake anasema siibiwagi. Ninyime hicho cha hiari ambacho ulitakiwa unitolee kwa kunipenda, ninyime kwa sababu umeamua. Lakini cha kwangu hasa sasa nimeshakutangazia ni cha kwangu, alafu uibe, eti siibiwagi, kinachukuliwa. Sasa shida ni hivi, kikichukuliwa kwa stahili hiyo aliyosema yule mtumishi, hauna baraka nacho. Kwa sababu anamuona kibaka anafuata pesa yako mahali ambapo angeingilia kati, ananyamaza. Sema niingilie kati vipi wakati ni jambazi tu, kuna vitu vyangu amezuilia kwa mabavu hapo. Kwa hiyo ulizuilia 10, zinachukuliwa 20, zinachukuliwa 30. Kwa hiyo unakuta unazuia vikumi lakini hupigi hatua. Mwingine anayetoa vikumi vyake amenawiri tu, alafu ana ujasiri mbele za Mungu kwa sababu hana anachojisikia. Lakini wewe unayeziba hata kwenda mbele, Baba mimi mdudu tu unirehemu, anasema mimi sijaumba wadudu, mimi nimeumba watu kabisa, wewe leta tu kikumi changu kwa moyo safi. Ziko sababu mbili kubwa kwa nini Mungu nyingine za kwake yeye si Mungu, lakini za ufunuo ziko kama mbili. Ameweka kikumi katikati ya kila tunachopata ili kutunza upendo na ushirika kati yetu na sisi. Kwa sababu unajua kabisa Mungu amepitisha kitu kwangu na unampenda. Kwanza unafurahi amepitisha kitu kwako. Unafurahi hata ile kwenda kuongea naye, Bwana kile kitu ulichopitisha kwangu hiki hapa. Kwa hiyo kunakuwa na namna fulani ya maongezi na kupendana, kwa sababu anakuamini anapitisha vitu kwako. Wakati mwingine anapitisha hata vingi zaidi, anapitisha mapesa mengi zaidi. Kwa hiyo kuna huo ushirika wa upendo. Lakini la pili, Mungu alikusudia kazi yake hapa duniani, kazi ya serikali yake hapa duniani isifanyike kwa ombaomba. Kazi ya Mungu isifanyike kwa ombaomba. Yeye ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, fedha na dhahabu ni mali yake. Kwa nini serikali yake hapa duniani, kazi yake hapa duniani ifanyike kwa mtindo wa ombaomba? Mungu alijua ni kazi kubwa inahitajika. Fedha zinahitajika, ndege zinatakiwa, internet zinatakiwa, magari yanatakiwa, watu wanatakiwa kula, wanatakiwa wavae suti nzuri kama hii, mambo mengine, mic inayoongea vizuri kama hii. Sasa havitakiwi vifanyike kwa omba omba.
Haitakiwi toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Mungu hakuwa amekusudia vitu kwa namna hiyo. Halafu anasema ameimba mno mpaka mate anatoka, ngoja niweke huko kidogo. Anakunja ngumi namna hii. Anafanya hivi, ni siri yake alichotumbukiza ndani. Ndio maana sadaka kawaida unatakiwa unaitoa, unashika namna hiyo, unapeleka pale, unamsifu Mungu, unamshukuru Mungu. Watu wanasema tumeambiwa mkono wako wa kushoto usijue wa kulia unafanya kitu gani. Wanajifichia hapo hapo, wanakunja vitu vya ajabu wanatumbukiza kule. Mungu alitaka afadhili kazi yake. Omba omba kwenye kazi ya Mungu ni mwiko. Hatutaomba omba kwenye kazi ya Mungu. Tuombe ombe wakati Mungu ana sehemu ya 10 kwenye maisha yako. Kila unachokula Mungu ana sehemu ya 10 kwenye maisha yako. Una magauni 10, Mungu ana sehemu ya 10 ya magauni. Moja, kuna siku Mungu anakuambia hili mpelekee fulani. Usiweze Mungu ni ya kwangu. Kila nilichokuletea sehemu ya 10 ni ya kwangu. Usiangalie pesa tu. Angalia na vitu vingine. Una magari 10, la 10 sio la kwako. Patie mtumishi wa Mungu. Haleluya.